Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani, na ukifika searches simulizi za mwana ukwaya, mengi utayakuta, najua hautajuta.
Basi mpenzi wangu, ndio hivyo.
Yaani mi nimefurahi sana kwa kweli. Najua hatuwezi kukutana tena, lakini mwisho wetu umekuwa mzuri.
Ni kweli. Mimi nakutakia kila la heri katika ndoa yako. Hata siku moja moja tu siku.
Ah, hilo usijali. Tunaibaiba kidogo.
Wewe
Ila sasa usiwe unanitafuta mara kwa mara. Yaani wewe utulia tu, mimi nitakutafuta mwenyewe.
hamna wasiwasi.
Yule bwana si unajua kazi zake za kusafiri safiri. Kwa hiyo akisafiri mimi nakupigia.
Unakuja.
Tena sasa hivi utakuwa unakuja kwangu kabisa.
Umo umo. Namaliza kabisa mchezo wote. Uongo.
Eh. Lakini kama nilivyokuambia, mimi nitakutafuta kama kawaida. Yaani kama kawaida yetu tutaendelea. Kwa hiyo wewe subiri tu simu yangu muda wote, saa yote. Maana yule bwana anasafiri. Hey, kazi zake amna, siwezi
So nichunie.
Wewe unafanya nini hapa?
naanzaje kwa mfano.
Unafanya nini?
Nilikuwa naagana tu na huyu.
Unaagana vipi? Mimi sijaelewa. Wewe nani naye?
Blaza, sikia nikwambie kitu. Mimi huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Nisikilize basi kwanza, nisikilize. Ameniambia hivi. Nini sasa? Mimi nimwambia kweli.
Sema ukweli ndio, nataka ukweli ndio.
Ameniambia hivi anataka kuolewa. Sasa akaja nyumbani tukaagana tukapiga show zetu za kama kawaida nini fresh. Muona bwana akasema anataka kuolewa. Na mimi nikamwaga vizuri. Sijagana vizuri.
Tumeagana ndio.
Kuna baya gani sasa?
Mmepiga show zenu.
Kama kawaida. Kama kawaida tu. Yaani safi kabisa.
Yaani tulikuwa tunaagana mara ya mwisho. Si unajua huyu mtu wangu wa zamani.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa, yani unajua kuna donge limenikamata hapa. Nashindwa kukuelewa ujue. Mtu wako wa zamani unamaanisha nini sasa?
Kwani kuna tatizo gani sasa mume
Mimi
Tatizo
wangu?
naomba niwache.
lipo, tatizo lipo.
Naomba niwache jamani.
Hebu kaa kwanza utulie.
Ah ah.
Sasa gani ndio?
Kaa kwanza utulie.
Mimi si ndo wapenzi
Nimesema hivi, kaa utulie.
Wewe unanioa moja kwa moja. Kwa mwenzani siagane naye jamani. Kwa mfano wewe umekaa sehemu na watu, umeishi nao kwa muda mrefu vizuri tu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa unataka kuondoka unafanyaje?
Naagana nao.
Si ndio kama hivi sisi tumeagana?
Kuna baya gani hapo basi?
Ubaya upo hapo, muone kama kuna ubaya.
Nisikize basi.
Lakini wewe utanioa utanichukua moja kwa moja. Mwenzani siagane naye mara ya mwisho jamani.
Kuagana gani kwa staili hiyo? Kuagana gani kwa staili hiyo?
Baba, naomba nisikize mimi.
Eh.
Mimi mzigo nakuachia moja kwa moja. Mimi si shughuliki nao tena.
Acha ujinga bwana wewe, sio maembe haya.
Umeona? Nimeshamalizana naye leo basi.
Afu na mbona unakuwa hivi bwana wewe?
Tumeshaagana leo, tumeshaagana tayari. Hapa tulikuwa tunamalizia tu maneno ya mwisho.
Kuagana vipi? Kuagana vipi? We, kaa chini, usinizingue, kaa chini.
Lakini brother.
Kaa chini. Wewe usitaki kunizingua na kupasua na mawe sasa hivi hapa.
Wewe pasuki kwa sasa.
Nisikilize wewe, sikiliza. Hakuna kuagana kwa staili hiyo.
Brother, utaenda jela nakwambia ndoa yako sio.
Jamani.
Niende poa, niende jela, ndoa ya nini?
Utakwenda itapita ndoa huko jela.
Ndoa ya nini? Kitu gani ndoa? Sikiliza sana, nikwambie hivi. Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo na kuachia, na kuachia.
Hapana,
Unamwacha nani?
Nini?
Mzigo nani?
sio hivyo jamani.
Na kuachia.
Unamwacha nani?
Si mmeagana? Sasa msiagane, endeleeni.
Sio hivyo jamani.
Toka na afuenda. We. Toka.
Wewe kichaa.
Jamani, ona sasa mimi naachwa hivi hivi jamani, lakini
Wewe mwenyewe hujatulia. Mwanamke gani unatumika tu ovyo?
sio hapo. Kwa mimi kuagana na wewe imekuwa ni kosa.
Wewe unatumika mwanamke gani?
Imekuwa kosa kuagana na wewe. Angalia sasa unachoniambia jamani, tumeagana vizuri tu, sasa hivi unanigeuka. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Ujinga wangu umeniponza.